Bwana, leo tunarejea tena hapa hapa kila siku katika chaneli yenu pendwa ya Bigambo TV, na leo bwana nataka nikusogezee moja kati ya story kubwa sana inayomhusu Tupac Shakur. Tunataka tumfahamu Tupac, maisha yake kimuziki, lakini pia tutafahamu kuhusiana na kifo chake ambapo tunaangalia baadaye aliuawa. Mimi ni Musa Bigambo, endelea kufuatilia chaneli yetu ili kujua habari zaidi kumuhusu Tupac Shakur. Ase bwana, majina yake kamili anaitwa Tupac Shakur. Alizaliwa tarehe 16 mwaka 1971 huko New York City nchini Marekani. Alikuwa ni mmoja wa wasanii wa muziki wa hip hop nchini Marekani, lakini ni mmoja wa wasanii waliopata rekodi nyingi sana na tuzo nyingi sana za kimuziki hapa duniani. Lakini Tupac Shakur bwana, hili sio jina geni kwa mtu yeyote mpenzi wa muziki hasa wa miondoko ya hip hop. Lakini tunaangalia Tupac Shakur alipigwa risasi na kupelekea kifo chake mnamo Septemba 7 mwaka 1996 akitokea Las Vegas, Nevada, alipokuwa akienda kuhudhuria pambano la Mike Tyson akiwa na meneja wake ambaye ni Suge Knight, ambaye pia alihusishwa baadaye na kifo cha Tupac Amaru Shakur. Lakini bwana, tunaangalia Tupac Shakur bwana aliuawa kwa kupigwa risasi kadhaa kifuani zilizotoka kwenye gari moja nyeupe iliyokuwa pembeni yao. Lakini tunaangalia baadaye Tupac Shakur alifariki siku chache baadaye katika hospitali ya University Medical Center of Southern Nevada. Lakini wengi bwana walihusishwa na kifo chake, ikiwa idadi kubwa sana ya watu wakimnyoshea kidole Christopher Wallace ambaye ni B.I.G kuwa ndiye aliyehusika moja kwa moja na kifo cha Tupac Amaru Shakur. Lakini bwana, hata hivyo B.I.G aliuawa miezi 6 baadaye na watu waliokuwa hawajulikani. Lakini hii inatokana kwamba na watu wanasema kwamba ilikuwa ni mashabiki zake, yani mashabiki wa Tupac ambao walifanya hivyo kumuua kwa ajili ya kulipiza kisasi. Da, aisee bwana, inauma sana bwana. Na hapa au hii ndiyo bwana historia fupi ya Tupac Shakur na machache usiyoyafahamu na kuhusiana na kifo chake. Lakini leo nimekusogezea hapa, lakini endelea kuwa na mimi hapa hapa kila siku katika chaneli yenu pendwa ya Bigambo TV. Lakini unapotembelea chaneli yetu usisahau kuviews, like pamoja na kusubscribe. Lakini ukifanya hivyo bwana, tutakuwa tunaenda sawa. Mwisho tunasema rest in peace Tupac Amaru Shakur.